Asikwambie mtu ndugu yangu, sasa hivi industry ya mziki ina changamoto balaa, ina changamoto hatari, na kila msanii anajitahidi kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mapambano sasa hivi ni ya moto sana kwa hawa wasanii watatu ambao kila kukicha Tanzania lazima waongelewe, si mwingine bali ni Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize. Na kila mmoja sasa hivi ana timu yake, kuna timu Harmonize, kuna timu Kiba na timu Diamond Platnumz. Sasa design kama kila kukicha hizi timu zinashindanishwa na mshindi hata siku moja bado hajapatikana, ijapokuwa kuna wengine wanadai kwamba Alikiba ndo wa kwanza, kuna wengine wanadai kwamba Harmonize ndo wa kwanza na wengine wanadai Diamond Platnumz ndo wa kwanza. Sasa kila mmoja anajitahidi kwa namna moja au nyingine ku maintain status yake, pamoja na yale maneno ambayo yanazokuwa yanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba nani ndo wa kwanza, nani ndo wa kwanza. Kwa hiyo kila mmoja anajitahidi angalau kuhakikisha kwamba timu yake haimwachi, au sio? Na ukizembea unaweza ukakuta hata timu yako inakukana. Ukizembea unaweza ukajikuta mashabiki ambao walikuwa wanakushabikia kindakindaki wanakukana. Ukizembea hata game yako pia inakufa vile vile, na ukizembea kipaji chako kinafifia. Sasa hivi Diamond Platnumz bwana, kitu ambacho kinaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii video ambayo ameweza kuiposti akiwa yeye pamoja na timu yake kwa ujumla. Kwanza video yenyewe hii hapo hivi, hebu tuitazame hapo, alafu then tuje tuangalie watu wanasemaje kuhusiana na hii video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti.
Kabana kidoti.
Number one. Diva number one. Hizo hizo Keni sasa. Soka ni.
Ukiangalia hapo kwanza watu wameanza na uchambuzi wa hii video. Ukimwangalia Rayvanny Vanny Boy ni mtu ambaye anaonekana kwanza ana furaha, lakini watu hawajatazama tabasamu lake bali wametazama kichwani kwake. Unajua hasa hivi huyu Rayvanny sasa hivi design kama style ambayo anayo ya nywele inachanganya sana watu. Watu wanasema bwana kwamba kichwani mbona Rayvanny ni kama vile anakwasha koo. Ukiangalia nywele zake sometimes kama vile kwa mbali unaziona kama hazina afya, unaweza ukadhania yani ni msanii fulani hivi ambaye sasa hivi amechange sana muonekano wake wa kichwani, na watu wengi ndo gumzo, na watu wengi wanaonekana kulizungumzia sana kwamba oh, Rayvanny amekuaje, mbona kichwani kawa hivyo nini na nini na mambo mengi kada wa kede. Na ukiangalia unajua huu msuko au hii staili alianzisha Diamond Platnumz Chibude Chibudenga, au sio? Na Rayvanny akawa ni mtu wa pili kuanzisha pia kitu kama hicho kichwani kwake. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanazungumzia kwamba mbona Rayvanny yeye kazidisha sasa, yani kaiga mpaka kapitiliza, kwa sababu sasa hivi kichwani mwake inaonekana kama vile mtu ambaye anakosha koo, kwamba nywele zake hazina ushirikiano, yani nywele zinaonekana ni kama vile kuna ugonjwa fulani ambao Rayvanny Vanny Boy akaupata. Lakini sometimes kuna watu ambao wanasema kapendeza na vitu kama vile, lakini wengi wanadai kwamba hiyo style ya nywele ambayo Rayvanny sasa hivi anaitumia sio nzuri wala nini, au sio? Ukiangalia pale Mbosso, Mbosso yuko busy kweli kweli na chatting, au sio? Ana chat, sijui watu wanadai kwamba maybe katendwa au kafanywa nini, kwa sababu anaonekana yuko very busy, yuko very very busy. Ana type, na ukimwangalia utazania ana kompyuta mkononi, kumbe ana simu bwana, yuko very busy. Watu wanadai kwamba maybe kapigwa kibuti. Si unajua tena sasa hivi kila mmoja anajaribu kulinda mahusiano yake yasija kavunjika. Na ukiangalia wasanii wengi sana design kama wanaumizwa katika mapenzi. Kwa hiyo sometimes inabidi kutekea, au sio? Kabla tatizo halijatokea unakuta mtu anajihami. Kwa hiyo Mbosso bwana anaonekana yuko very busy kuchati, sijui anachati na nani, lakini wanasema watu kwamba hapo achati na bosi kwa sababu bosi yupo, achati na manager kwa sababu ma manager sivyo atakuwa anafanya mambo yao, kwa sababu vijana wanaonekana wako very busy na bosi wao ambaye ni Diamond Platnumz, au sio? Sasa Mbosso watu wanadai kwamba maybe anachati na mama watoto anajaribu kukinga ndoa yake au kukinga mahusiano yake yasija kavunjika, kwa sababu sasa hivi janja janja ni nyingi sana, si kwa wanaume si kwa wanawake.
Ukimwangalia pale Kenny ne yupo design kama anaendelea na kazi zake, naye anaona ana type hapo, lakini anapiga story pamoja na Diamond Platnumz na mambo mengine anaendelea. Na alikuwa ni moja kati ya watu ambao watu wamedai kwamba ameshiriki kwenye hicho kikao kifupi ambacho Diamond Platnumz kaweza kuwaita vijana wake. Lakini pia tunamuona Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale yuko pale akiwa katika kanzu yake fulani vya amazing kweli kweli. Ni anaona ameshikilia simu, yuko ana chat kidogo kidogo. Nahisi watu wanasema kwamba ana chat na Tanasha Donna Oketch. Aisee, mambo ni mengi sana, wanasema muda ni mchache. Sasa wanasema hichi kikao bwana, design kama Diamond Platnumz kaweza kuwaita vijana wake wote kuja kupanga mikakati jinsi gani ambavyo game linaendelea. Sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba game ni la moto sana, industry imekuwa ni ya moto alafu ina changamoto nyingi. Na wasanii ambao wanaonekana kutajwa sana hapa Tanzania ni Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na King Kiba. Sasa watu wanadai kwamba Diamond Platnumz bwana hawezi kutunga nyimbo pasipo kuwashirikisha wasanii wake wote, kwa sababu wanadai kwamba idea ya mtu mmoja sometimes inaweza isiwe na mashiko sana ukilinganisha na idea za watu wengi. Na ukizingatia pia watu wanasema kwamba Rayvanny Vanny Boy ndo mtu ambaye waga anamwandikia sana mistari au waga anashirikiana sana na Diamond Platnumz kuandika mistari tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz waga anaibuka nazo kwenye ngoma zake tofauti tofauti. Sasa Rayvanny tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz, na Diamond alipo lazima Rayvanny Vanny Boy yupo vile vile. Kwa hiyo anadai kwamba watu wanadai kwamba sasa hivi mikakati za WCB ni kuhakikisha kwamba wana maintain namba yao ya kuwa namba moja on trending na kuhakikisha kwamba sasa hivi basi hamna mtu yoyote au hamna msanii yoyote ambaye anakuja kuwapindua. Sasa hivi Harmonize naye anajitahidi kwa namna moja au nyingine, tumeweza kumuona ameachia ngoma yake ambayo yeye anasema kwamba ni movie ya ile video ambayo ameweza kuachilia hivi karibuni ambayo ni Haunistui. Design kama ile video anasema kwamba sio music video bali ni movie, na akadai kwamba sasa hivi bwana watu wanatakiwa wajipange, watu wanatakiwa wajiandae kisaikolojia kwamba Harmonize anakuwa tena hatoi ngoma za hatoi music video bali anatoa movie, au sio? Lakini pia kuweza kuona Diamond Platnumz naye anataka kuachilia ngoma yake. Ngoma haijajulikana kwa jina, lakini aliweza kuachia teza ya kile kitu ambacho alikuwa ameenda kukishuti huko Zanzibar. Design kama ilimuonesha yupo katika tukutuku fulani hivi kubwa amazing. Watu wakasema kwamba maybe ni ile ngoma ya Tanasha Donna Oketch ambayo watu wanasema kwamba itatoka tarehe 14 mwezi huu wa pili mwaka 2020, siku ya wapendanao, kwa sababu kwenye yale mapikipiki Diamond Platnumz alionekana yuko pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa watu wakasema kwamba katika hiyo shooting ambayo Diamond Platnumz alienda kuifanya huko Zanzibar, lazima Tanasha Donna Oketch atakuwemo kwenye hiyo video, na kama si video ya Diamond Platnumz basi itakuwa ni video ya Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.